Nimekutana na mama huyu changamoto yake kubwa alokuwa nayo ni kwamba amejifungua watoto mapacha, lakini hana uwezo wa kuangalia watoto. Na sababu kubwa ambayo imepelekea mpaka kunitafuta mimi, anasema kwamba ulezi unakuwa umemzidia, yani ulezi wa watoto umemzidi kwa sababu yeye kama yeye hawezi kunyonyesha hawa watoto, pamoja na kwamba ni wadogo, lakini hawawezi kunyonya kwenye maziwa yake kwa sababu maziwa yake haijulikani alipatwa na nini, lakini anatoka usaha. Kwa hiyo akiminya hivi unatoka usaha. Kwa hiyo madaktari walimwambia asinyonyeshe watoto kwa sababu hiyo. Haijajulikana moja kwa moja maziwa yamepata shida gani. Sasa watoto ni wadogo, alafu ni wawili mapacha. Kama unavyojua watoto mapacha wanakuwa wananyonya. Yaani kwa sababu ni wawili, kwa hiyo gharama inakuwa ni kubwa kwenye kuwalea, kwa sababu kama ni maziwa ya kopo, kama ukiyanunua hayo, kwa sababu hawanyonyi maziwa ya mama yao, inabidi sijui ununue makopo, yani kila baada ya muda, na ni lazima uwe ni mtu mwenye kujiweza. Sasa huyu mama yeye afanye biashara yote, na tangu amejifungua imebidi akae kwanza kuangalia watoto. Sasa bwana, mwanaume aliozaa naye ameondoka. Ameondoka huyo mwanaume, haijajulikana amekwenda, amemkimbia kwa ufupi. Sasa huyu dada yupo anapambana mwenyewe na watoto. Kama mnavyojua maziwa gharama yake ni kubwa, kwa hiyo inamlazimu kuchukua uji, kutengeneza vizuri na kutia kwenye chupa na kuweza kuunywesha watoto wake. Kwa hiyo kikubwa ambacho mama huyu anakiomba, anaomba msaada. Anaomba msaada aweze kusaidiwa ili aweze kuwalea hawa watoto na waweze kukua. Msaada wa hali na mali kutoka kwako wewe ambaye unaangalia hichi kipindi, hapana kunisikiliza. Tuweze kumsaidia huyu mama.
Mimi naitwa Zainabu Hemedi Saidi. Nimekuja kutafuta maisha huku Dar es Salaam. Lakini kwa mara ya kwanza nikawa niko hapa Dar es Salaam, nilikuwa naishi vizuri tu. Lakini nilivyokuja baada ya muda, nikaja nikapata mwanaume, akaja akanioa kwa ndoa. Lakini baada ya hapo mwanaume yule akaja akananini, nilivyobeba ujauzito, mwanaume yule akaja akaondoka. Aliniacha ndio naenda kwenye miezi 4. Umeona? Ndio toka hapo mawasiliano mimi na yeye tukiwa tunampigia simu, akawa ananiambia tu nitarudi, nitarudi. Ndugu zake nilikuwa siwafahamu kwa wote. Ndugu zake nilikuwa nawafahamu ndugu wawili, lakini wale ndugu tukaja tukakata kauli na wao, wakawa hawapatikani tena. Nikawa mama mwenye nyumba yangu ndo akawa ananitizama mimi nilivyokuwa mjamzito. Na hapo isitoshe mwanaume aliniacha mimi nadaiwa kodi ya miezi 5. Toka hapo mimi nikawa sifanyi kazi yoyote, vile nilivyokuwa nimevimba, nilivyokuwa nadondoka kwa presha, nikipelekwa hospitalini nakuwa nimedondoka na nani, naambiwa kwamba hiyo ni presha. Mpaka miezi 9 nikatoka hapa, mama mwenye nyumba ndio kanichukua kanipeleka Mwananyamala. Kunipeleka Mwananyamala nikaenda nikajifungua watoto hawa wawili. Nilivyojifungua watoto wawili pale Mwananyamala sina hela yoyote ya kutoa. Ikabidi huku mimi nikaje nikachangiwa pesa ili niweze kutoka Mwananyamala hapa mtaani. Mpaka msikiti huo uliingilia kati ili nifanyeje, niweze kuchangiwa ili niweze kutoka pale Mwananyamala pamoja na watoto. Ndio walionichangia ili niweze kutoka. Nilivyotoka Mwananyamala bado shida zilikuwa zinaendelea, kwa sababu hapo ni baba mwenye nyumba alitulia kidogo kwa ajili ya kuniona mimi nimetoka kujifungua. Hapo tayari imeshafika kwenye nadaiwa kodi ya miezi 8 tena hapo. Kutoka nilivyojifungua mpaka miezi 3 ilivyopita, nakuja kuuliza, nakuja kunaambiwa kwamba miezi 8 imeshafika. Yule baba hakuniuliza kwa muda huo. Alikaa tena, aliendelea kunivumilia. Nilivyofikisha miezi 3, baba mwenye nyumba ikabidi akaniita. Akaniambia kwamba mama, una madhumuni gani na kuendelea kukaa kwa sababu kodi inazidi kuendelea. Ni miezi 9 sasa imeshafika. Na kama miezi 9 ni 225,000. Kwa mwezi 25,000. Nikawa ninaendelea namwambia baba, naomba univumilie. Mimi nikitoka labda nitapata msingi ili niweze kufanya nini? Biashara. Sinyonyeshi watoto na tatizo limenitokea la maziwa.
Maziwa haya yana vidonda. Nilivyoenda hospitalini wakaniambia kwamba inabidi uache kunyonyesha watoto. Baada ya miezi mitatu ilivyofika wakaniambia acha kunyonyesha watoto. Nikauliza nitaachaje kunyonyesha watoto? Kwa sababu mimi watoto hawa ndio wanapopata maziwa kwangu, nitaachaje kuwanyonyesha? Wakaniambia hili ni tatizo kubwa liko kwako, kwa sababu maziwa yanatoka usaha, inabidi uache kunyonyesha watoto. Basi mimi huyu dada akaniambia inabidi uende nikupeleke sehemu husika ili ukaombe msaada ili watoto waweze kupata nini? Maziwa, waweze kupata maziwa pamoja uombe na msaada ili uweze kupata hela nini? Ya kodi na hela ya kupata matumizi ya kunanii, matumizi ya biashara ili uweze kufanya biashara zako. Nilikuwa nafanya kazi ya catering, lakini baada ya kuolewa mwanaume akaja akawa ananikatalia kwenda kule kazini. Nikawa na force hivyo hivyo kwenda kazini, lakini mwanaume akawa anakataa mimi nisiende kazini kwa sababu niko kwenye ndoa, ikabidi nikaacha kwenda kazini. Mimi ninachoomba Watanzania wanisaidie kuhusu kupata pesa ya maziwa ya watoto na pesa ya kwa ajili ya nani ya msingi wangu, ili niweze kufanya biashara, niweze kuendelea kuishi na familia yangu na watoto wangu, niweze kuendeleza watoto wangu. Kwa sababu mimi hospitalini nimeambiwa kwamba niachishe kunyonyesha watoto na tatizo liko kwa ndani ya maziwa. Maziwa yanatoa usaha. Ndio tatizo langu kubwa la watoto wangu sasa hivi hawapati nini? Maziwa. Naomba, mimi mwenyewe sina uwezo, sina ndugu. Baba alishafariki, mama naye, lakini mama hana uwezo. Ila naomba Watanzania, naomba wanisaidie ili niweze kulea nini familia yangu. Mwanaume alishanikimbia, ila naomba wanangu waweze kupata maziwa na mtu atakayeguswa niweze kupata hela ya kukidhi mahitaji, niweze kufungua kitu, niweze kufanya biashara ili niweze kuendeleza msingi, ili niweze kuishi na familia yangu na watoto wangu. Watoto wana miezi mitatu wanaendelea vizuri, ila kuna muda watoto wanakuja wanakuwa wanaumwa mara kwa mara. Kule hospitalini unaandikiwa dawa, uende hospitalini kwenda kununua, uje ununue kwenye maduka ya dawa. Na mimi uwezo sina mpaka dakika hii. Na hapa nilipo niko njia panda ya kufukuzwa na mwenye nyumba kwa sababu sina pesa ya kodi. Kodi nadaiwa 275,000 mpaka dakika hii nadaiwa 275,000. Namba ambayo ya kwangu ni 0689 51 24 48. Zainabu Saidi, 6 89 51 24 48.
Kwa pamoja tunaweza tukasaidiana ili kuweza kumsaidia huyu mama aweze kupata maziwa, watoto waweze kunyonya, chochote vile ambacho utakuwa unacho kama umeguswa kwa namna moja ama nyingine, ili watoto waweze kupata malezi mazuri na waweze kukua wawe watoto kama watoto wengine wa kawaida. Huyu dada anasikitika kwa sababu hawezi kunyonyesha watoto wake, lakini vinginevyo kama maziwa yake angekuwa yako sawa, angeweza kabisa kunyonyesha watoto, lakini maziwa yanatoka usaha. Sijui hata amepatwa na shida gani, hata hilo yeye mwenyewe bado hajajua tatizo ni nini. Maanake inabidi sasa hapo aangaliwe vizuri, yani kwa ukaribu, ili ajulikane pia ana tatizo gani. Bado hajafanya hivyo kutokana na huo uwezo hana. Kwa hiyo kwa pamoja jamani, nawaomba tusaidiane, tuweze kumsaidia huyu mama wawili aweze kulea watoto wake.
Huyu ni mpangaji wetu wa siku nyingi tu, tangu kipindi hajapata watoto wala huyo mwanaume alikuwa anaishi hapa na maisha tu yake alikuwa anaenda vizuri, anafanya biashara zake kama kawaida, alikuwa anatoka anaenda kazini. Lakini baada ya kumpata huyu mwanaume mambo kila kitu yakabadilika, kiasi kwamba alipopata mimba tu mwanaume akawa anamfanyia tabu hivi na hivi. Mwisho wa siku yule mwanaume akaamua kufanya kuondoka. Toka alivyoondoka hapo hakuna msaada wowote mpaka huyu dada alipojifungua, na mama yangu mimi hapa ndo kachukua jukumu hilo la kumlea na kumhudumia kama mtoto wake wa kumzaa. Uji yeye, chakula cha mchana yeye, kila kitu yeye. Lakini kilichomshinda yeye mama yangu kuhusu pesa ya hospitali ndio ikabidi wachangishwe majirani. Amechangishwa majirani, ikapatikana ilikuwa ni shingapi, laki sijui na hamsini ile sijui na sabini, akaenda akatolewa hospitali na kila kitu. Lakini toka alivyotolewa hospitali Kila kitu ilikuwa chini ya mama yangu mpaka hapa alipofikia. Ehe, amepata tatizo la maziwa. Alikuwa anaonyesha vizuri kwa sababu watoto miezi mitatu watoto wananyonya. Watoto wameshindwa kuja kunyonya baada ya yeye kupata hitilafu ya maziwa. Maziwa alikuwa akikamua, watoto tumeshangaa, akikamua alikuwa anatoka, hatoki maziwa, anatoka usaha. Tukamwambia nenda hospitali, inawezekana labda kuna tatizo sasa hivi maradhi mengi. Kaenda kafanya nini check up ya kila kitu. Mimi nilikuwa naomba tu asaidiwe kwa sababu kwa hali yake yenyewe nadhani mmeona hali yake si nzuri kiivo, angepata tu msaada wa, yani sisi tunachoomba kama wakazi wa hapa tunaomba tu apate maziwa, na kama ni hiyo nini mtaji hiyo tena ni Watanzania wenyewe, lakini muhimu wale watoto wapate maziwa. Maziwa tu, kwa sababu hao watoto sasa hivi wananyoshwa uji kama watu wazima. Na mtoto wa miezi mitatu anyoshwi uji, mtoto anyoshwa uji asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu mama yao hapati hela maziwa, hana kazi ya kusema nani, ndo saa nyingine tukitoka una 2000 unampa mtoto, chukua hii hapo, wanunulie watoto maziwa, hata hiyo Pampers yenyewe shida.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.